Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Hii ni hadithi ya kipekee kuhusu mwanaume ambaye alipelekwa na Pastor Ng'ang'a na kukumbwa na kofi, kushikwa uso kwa mkono wakati wa ibada, lakini anasema angefurahia hata akirudia tena tokeo hilo. Anaitaja kofi hiyo kama kofi ya baraka, ikionyesha imani na mshikamano wake na kiongozi wake wa kiroho, licha ya njia zisizo za kawaida za kuonyesha nguvu za kiroho. Pastor James Ng'ang'a, maarufu kwa njia zake za kipekee za kuendesha ibada na hasa kwa kutumia maombi kama njia ya kuondoa roho mbaya na kuonyesha mamlaka ya kiroho, amezua mijadala mingi nchini Kenya na hata kimataifa. Ingawa baadhi ya watu wamemkosoa kwa kuonekana kwa ukweli wake, wafuasi wake wanaamini kuwa anatoa huduma ya kiroho yenye matokeo ya kweli. Tokeo hili limeibua maswali mengi kuhusu njia za kuabudu na ushawishi wa viongozi wa dini katika maisha ya watu. Je, ni nini kinaweza kutafsiriwa kama baraka? Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Usisahau kulike, kusubscribe ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.